Kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anazowajalia katika familia yao. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu kwa kumponya mjukuu wao Jeremiah Kiabi aliyelazwa hospitali na kuruhusiwa akiwa na afya njema. Imeombwa na familia moja. Kumshukuru Mungu kwa siku ya kuzaliwa kwa mtoto wao mpendwa Caroline Deogratias Limo ambaye leo anatimiza miaka 6. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria wanamwombea afya njema na mafanikio mazuri katika masomo yake. Imeombwa na familia ya Mr. na Mrs. Deogratias Limo. Kumshukuru Mungu kwa yote aliyowafanyia. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu kwa afya ya mama yao kuendelea kuimarika. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria wanamwombea mama yao uponyaji na arejee katika hali yake ya furaha. Imeombwa na familia. Familia ya Augustine Muumba wanamshukuru Mungu kwa baba yao mpendwa kutimiza miaka 58 ya kuzaliwa. Wanamwomba Mungu amjalie afya njema na baraka maishani mwake. Na pia wanamshukuru Mungu kwa kaka yao mkubwa Boniface Augustine kutimiza miaka 27 ya kuzaliwa. Wanamwomba Mama Bikira Maria aendelee kumsimamia kwenye mafunzo yake na aweze kupata ajira na pia amsimamie na amuongoze kwenye maisha yake. Imeombwa na familia ya Augustine Muumba. Kwa maombezi ya Mama Maria wanamwomba Mungu awaongoze na kuwasimamia katika maandalizi na shughuli zote za ndoa ya kijana wao. Pia wanamwomba Mungu awajalie afya njema ya roho na mwili na awawezeshe vijana wao na vijana wengine wote wanaotamani kuishi maisha ya ndoa waweze kulifikia sakramenti hii takatifu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea marehemu Imara Komba, Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele na kumpokea katika ufalme wake. Imeombwa na familia ya Kuhanga. Kumwombea marehemu Martha Isaac Miyogya, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na kumpokea kwenye nuru ya ufalme wake. Imeombwa na familia ya Kuhanga. Kupitia maombezi ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, wanamwombea marehemu baba yao Renatus Masifu pumziko la amani mbinguni. Imeombwa na familia yake. Kumwombea marehemu Penina Mlai kwa huruma ya Mungu asamehewe makosa yake na astarehe kwa amani ya Bwana mbinguni. Imeombwa na waliomzika. Kumwombea marehemu Joshua Julius kwa huruma ya Mungu asamehewe makosa yake, apokelewe mbinguni na astarehe kwa amani ya Bwana. Imeombwa na waliomzika. Kumwombea marehemu Bonaventure Mlelwa kwa huruma ya Mungu asamehewe makosa yake, apokelewe mbinguni na astarehe kwa amani ya Bwana. Imeombwa na waliomzika. Kuwaombea marehemu Mathias Kungwe, Anastasia Robert, Kurbani Liapaa na Beatrice Msila. Mungu awape pumziko la amani. Imeombwa na watoto wao. Kuwaombea marehemu Maria Kulindwa, Eustache Kulindwa, Innocent Panya, Vincent Panya na Neema Panya kwa huruma ya Mungu wapumzike kwa amani. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea marehemu wazazi wao Marcel Mangale, Margareta Mangale na Margareta Mangale. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Mungu awasamehe makosa yao na azipokee roho Mwombea marehemu Sebastian Mhando apumzike kwa amani. Iliombwa na Mr. na Mrs. Mhando.
Pamoja na nia zote hizo, tunaongeza nia zetu tulizo nazo moyoni, na katika siku hii ya leo tumuombe sana Mungu atujalie.
Na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi ulioahidiwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Suleimani. Usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, ili wakiwa na ufahamu hakika wafurahishwe na viapo walivyovitegemea. Kwa hiyo watu wako waliutazamia wokovu wa wenye haki na uharibifu wa adui. Madhali uliwalipia kisasi watesi wale, na kwa njia ile ile uliwatukuza, ukituita ili tukujie. Zaidi ya hayo, watoto watakatifu wa watu wema walitoa dhabihu kwa siri, na kwa moyo mmoja walijitwalia agano la Torati ya dini, ya kwamba watashirikiana katika mambo mema na vile vile katika hatari, pindi walipoimbisha nyimbo takatifu za mababu.
Isiyopungua katika mbingu, mahala pasipokaribia mwivi, wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu zinawaka, nanyi kuweni kama watu wamngojeao bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kwa kuwa atajifunga. Amini nawaambieni, atajifunga na kwa kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakapokuja mwivi, angalikesha, wala asingeacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro
Kila mtu akawa amestaajabu kabisa. Baadaye wakashuka wakaendelea na shughuli zingine. Lakini wale watu wote waliokuwa wanaangalia walimtafuta yule mtoto, wakamwambia, wewe mtoto, kule juu kule hukuogopa kwamba utadondoka? Mtoto akawaambia, kwa nini niogope? Ungeweza kuanguka. Akawaambia, hapana, nilijua niko salama kwa sababu yule aliyekuwa amenishikilia ni baba yangu. Yule mtoto alikuwa na imani na matumaini kamili kabisa kwamba kwa kuwa aliyemshikilia ni baba yake atakuwa salama, na aliweza kucheza na kuzunguka kwa madoido bila kujali, kwa sababu aliyemshikilia ni baba yake. Alikuwa na imani na matumaini makuu kwa baba yake. Na naamini sio jambo la ajabu. Watoto wetu huwa wanatuamini sana sisi wazazi wao, wana matumaini makubwa, wana imani kubwa kwa kwetu sisi kama wazazi wao. Na ndiyo maana katika mafundisho na maandiko Mungu anawasilishwa kwetu kwa mfano wa mzazi, kwa mfano wa baba. Sasa ni wazi kwamba kila mfano unakuwa na mapungufu yake. Kuna baadhi ya watu ambao labda uzoefu wao, maisha yao na wazazi wao si mazuri sana. Na katika dunia hii pia kuna watu ambao labda hawajabahatika kuishi na wazazi wao. Tunamshukuru Mungu kama kuna mtu mlezi, mwangalizi ambaye ameweza kuwapa upendo ule ambao walipaswa kuupata kutoka kwa wazazi wao. Lakini upungufu wa mfano huu, matatizo labda ya baadhi ya watu ambao kwa bahati mbaya hawakuwa na uzoefu mzuri na wazazi wao, hauondoi ukweli kwamba mtoto tangu anazaliwa, imani yake, matumaini yake kwa wazazi wake ni imara kabisa. Na kumbe basi ndio maana tunatoa mfano wa wazazi kama mfano wa Mungu. Tunamuita Mungu Baba kwa sababu tunapaswa kuwa wana kwake, tunapaswa kuwa na imani kwake, tunapaswa kuwa na matumaini imara kabisa kwake. Sasa ninasema hivi leo hii kwa sababu mbili kuu. Kama mnavyojua, bado tunaendelea kuishi katika mwaka huu wa Jubilei takatifu ambao ni jubilei ya matumaini, na tunaambiwa matumaini hayadanganyi. Tukimtumaini Mungu hatutapotoka. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili nayo ni muhimu sana, kwamba masomo ya leo yote kabisa yanatuelekeza katika imani na matumaini. Tunaona watu waliokuwa na imani na matumaini makubwa kwa Mungu, na kwa sababu hiyo mambo makubwa yamefanyika kwa ajili ya imani na matumaini haya. Tumeona hilo waziwazi zaidi katika somo la kwanza, ambapo tunapewa mfano wa imani ya babu yetu katika imani Ibrahimu, kwamba sababu ya imani yake na kwa sababu alimtumaini Mungu, mambo makubwa yalifanyika kwake na kwa kizazi chake. Aliweza hata kupata uzao katika uzee wake. Kwa sababu Daima litakuwa na mwisho ulio mwema. Kumbe hata tunapokuwa katika changamoto, katika matatizo, hatuyakatai matatizo, hatujifanyi kwamba hakuna matatizo, hapana. Lakini tunadumu katika imani kwamba hata katika changamoto, hata katika matatizo tunayopitia katika maisha yetu, Mungu bado anajionyesha kwetu kama Mungu anayeweza. Tunamtumaini Mungu hata katika magonjwa, hata katika magomvi, kwamba yote katika Mungu yanaweza kugeuzwa na yakawa na mwisho ulio mwema. Na sisi kama Wakristo, imani yetu inapaswa kuwa kubwa, matumaini yetu yanapaswa kuwa makubwa. Labda kama yule mtoto ambaye aliamini kabisa, kama ni baba yangu amenishikilia nitakuwa salama, naweza hata nikarukaruka japo niko angani huko, nitakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu ni baba yangu amenishikilia pale. Kwa kweli tunapaswa kuwa na matumaini makubwa namna hiyo tunapomtegemea Mungu, kwamba tusije tukaomba kwa ajili ya tukaomba mambo madogo madogo, Tukimtegemea Mungu tumtegemee kwa makubwa kweli kweli, kwa maana anaweza. Na tusiombe kwa ajili ya leo tu au kesho tu, tuwe ni watu ambao wanaona mbali. Baraka nyingi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu, Ibrahimu mwenyewe hakuziona. Waliziona watu wa kizazi kingine na kingine, wajukuu zake na vitukuu vyake. Na hata sisi ambao tunashika imani ya Kikristo tunajihesabu pia kwamba sisi ni watoto wa Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu alipomwambia kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini, alikuwa na maana hiyo kwamba huko mbali kabisa, baada ya wewe kuwa umeshaondoka, taifa lako litakuwa ni taifa kubwa. Kumbe hata sisi imani ambayo tunaambiwa tuwe nayo leo, hasa katika somo la Injili, tunapoambiwa tukeshe, hatujui siku wala saa, lakini hatupaswi kukata tamaa. Hatupaswi kusubiri masaa mawili, siku mbili, wiki mbili, miezi miwili, alafu tukate tamaa. Imani yetu inapaswa kuwa ni imani inayotuonesha mbali, na matumaini yetu ni matumaini ambayo yanadumu kwa muda mrefu, kwamba kwa wakati wake anaojua yeye Mungu mwenyewe atatutendea sisi na uzao wetu mambo yaliyo mema. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumaini kwa kutazama mbele, sio tu leo, sio tu sawa na urefu wa pua yangu. Na bahati nzuri sisi hata Waafrika hatuna pua ndefu sana. Hatupaswi, matumaini yetu hayapaswi kuwa na usawa wa urefu wa pua yetu. Tunapaswa kuona mbali sana. Mimi nina tabia ya kuangalia angalia sana kwenye mitandao, na watu wana siku hizi kila mtu anaongea siasa, si ndio? Kila mtu anaongea siasa, na nimekuja kuona kama unaweza ukagawanya jamii ya Watanzania kwenye makundi mawili. La kwanza ni watu wanaosema, jamani, hili taifa ni letu, tulijenge sasa kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu zetu na vitukuu vyetu. Hao ni watu wenye matumaini kwamba tunayoyafanya sasa tunaweza tusile matunda yake, lakini watoto wetu na wajukuu zetu na vitukuu vyetu watakuwa na maisha bora zaidi kuliko. Nafikiri hiyo ni imani ambayo inafanana na imani ya Ibrahimu. Kuna kundi la pili wanaosema, mimi nina familia na watoto wa kulisha leo, usiniambie mambo ya jamii ya Tanzania sijui mwaka ujao na nini.
Hilo ni kundi la pili ambalo matumaini yake ni madogo sana, ni madogo sana, yanaishia tu hapa. Mimi baada yangu mimi sijui nini kitatokea. Sasa Ibrahimu hakuwa hivyo, na kwa kweli hata katika somo la Injili tulilosikia leo, Yesu anapotuambia tuwe tayari kuweka mioyo yetu pale ambapo, kuweka hazina yetu pale ambapo mioyo yetu itakuwa. Na mioyo yetu haipaswi kuwa hapa, inapaswa kuwa katika uzima wa milele. Tufanye mambo leo ambayo yanatutengenezea maisha ya kudumu baadaye. Tusije tukashawishika na mambo madogo madogo ambayo mwisho wake unakuwa ni wa leo. Kumbe basi leo katika masomo ya leo na katika kipindi hiki tunapoendelea kuadhimisha Jubilei takatifu ya matumaini, tumuombe sana Mungu hizi fadhila mbili, fadhila ya imani na fadhila ya matumaini, kweli ziongoze maisha yetu. Tukiwa na imani tutakuwa na matumaini. Nikiwa na imani kwamba Mungu ananijali mimi na ananipenda na anaweza, nitakuwa na matumaini kwamba kesho yangu itakuwa bora zaidi kuliko leo yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Mungu ndiye anayenishikilia pale ninaponing'inia. Kesho yangu itakuwa bora kuliko leo, na kesho yangu inapaswa kuwa kesho ndefu kweli, sio kesho ya kesho, bali kesho ya mbali kabisa. Kwa hiyo tumuombe Mungu tuwe na imani, na kwa sababu ya imani tuwe na matumaini yanayodumu, matumaini yanayoona mbali kabisa. Na mwisho, ninaamini kwamba tukiwa na imani, tukiwa na matumaini, tutakuwa pia na mapendo. Hizi fadhila tatu huwa zinakwenda pamoja. Tukiwa na imani, tukawa na matumaini, ni lazima utimilifu wake utatufikisha kwenye mapendo. Na kumbe mapendo ndio yatanifanya nisiwe mbinafsi mimi. Nisiseme kwamba wajibu wangu ni kutafuta chakula changu mimi, usiniambie mambo mengine yanayohusu sijui jamii iliyopana ya parokia au ya taifa, najiangalia tu mimi. Hapana. Mkristo wa kweli mwenye imani, mwenye matumaini, anasukumwa kutoka ndani aishi imani na matumaini hayo kwa kuwagusa watu wengine. Kwa hiyo tuombe tukawe mfano kweli wa babu yetu Ibrahimu aliyekuwa na imani na matumaini makuu kwamba Mungu atamtendea yeye na uzao wake mambo makubwa. Tuombe imani hiyo na matumaini hayo yatuongoze na sisi. Tuombe tukawe ule mfano anaosisitiza leo Yesu katika somo la leo, kwamba tujifunze kuwekeza. Tuwekeze pale ambapo mioyo yetu inapaswa kuwa kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa tusimame tukiri imani yetu pamoja. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Ee Bwana Yesu, ulisema kwamba ilimpendeza Mungu Baba kutupa sisi ufalme wa Mungu. Utupe matumaini tusilegee katika bidii ya kueneza ufalme wako, Ee Bwana. Imani yetu ina nguvu ya chachu. Utuonyeshe njia ya kuwaangaza wenzetu kwa mwanga wa imani yetu na kuyakoleza maisha kwa matendo yetu mema, Ee Bwana. Utusaidie tusinaswe na tamaa ya kujilundikia mali zaidi na zaidi, bali
Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yako, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoumba, na kukusifu bila mwisho katika maandalio ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, wewe ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ukumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, na askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika utakatifu, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani.
Itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Ee Mungu Baba Mwenyezi, wewe ulisema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka
Wazuie jua kali lisinyaushe mbegu shambani mwao, wala mafuriko yoyote yasitokee, wala nzige na wadudu waharibifu wasiingie katika mashamba yao. Mifugo yao iongezeke kwa maombezi ya watakatifu na watakatifu somo wao, wakinge na maoteo yote ya Shetani. Wajalie wadumu kupenda na kukutumikia kwa furaha, amani na moyo wa ukarimu. Mwisho wa maisha yao hapa duniani wafikishe kwako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tumshukuru sana Baba Padre ambaye ametuadhimishia misa hii. Baba, asante sana na karibu sana. Tumkaribishe kwa makofi makubwa. Na tunamshukuru pia Mama Padre ambaye ameshirikiana naye. Baba, asante sana, karibu sana. Basi tunawashukuru na Jumla zimepatikana shilingi 2,524,000. Mungu awabariki sana wote ambao wametoa. Jumamosi tarehe 16 jumuiya na kanda zifuatazo watakuwa wanaadhimisha somo wao na watakuwa na misa kama ifuatavyo. Jumuiya Mtakatifu Maximilian Kolbe watakuwa na misa saa 1 asubuhi. Jumuiya Mtakatifu Yohana Maria Vianney watakuwa na misa saa 2 jioni. Jumuiya Mtakatifu Hippolyte watakuwa na misa saa 1 asubuhi. Kanda ya Mtakatifu Clara wa Asizi wao wataadhimisha somo wao kwa kufanya hija katika kituo cha hija Msimbazi Center kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Tunapenda kuwatangazia wanaume wote kuwa Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 8, yaani Jumamosi baada ya Jumamosi ijayo, itakuwa ni siku maalum ya kufunga na kukesha katika kusali kwa ajili ya kuombea haki na amani nchini mwetu. Siku hiyo hakutakuwa na mikutano ya jumuiya wala hakutakuwa na uchaguzi kwenye jumuiya. Jumuiya ambazo zilikuwa na uchaguzi tarehe hiyo, wao watafanya uchaguzi wao tarehe 30 mwezi wa 8. Siku hiyo tutaanza na adhimisho la Ekaristi Takatifu, kisha kuabudu Ekaristi Takatifu, sala, mafundisho na pia kuna mkesha utakaohitimishwa katika misa ya kwanza ya Dominika ya tarehe 24 mwezi wa 8. Ratiba nzima ya siku hiyo imetolewa katika majukwaa yetu ya WhatsApp ya parokia, na tunaomba viongozi wa jumuiya tupeleke ratiba hii kwenye jumuiya zetu. Pia ratiba inapatikana katika ubao wa matangazo. Aidha, kutakuwa na novena ya siku 9 kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8 hadi tarehe 23 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuombea haki na amani katika nchi yetu, na itakuwa inasaliwa kila siku hapa kanisani baada ya misa ya asubuhi. Uongozi wa UWAKA parokia unawakumbusha wanaume wote kuhudhuria safari ya Visiga itakayofanyika tarehe 14 mwezi wa 10. Kila mshiriki anachangia walau shilingi 10,000. Pia wanawatangazia kuwa mashati ya UWAKA bado yapo na yanapatikana dukani kwa sista kwenye kontena. Kina baba wote pia wanakumbushwa kumaliza ada ya UWAKA kwa mwaka huu wa 2025. Uongozi wa WAWATA parokia wanawatangazia kina mama wote kuwa hija ya Visiga itakayofanyika tarehe 30 mwezi wa 8, na wanazikumbusha jumuiya ambazo hazijakamilisha mchango wa Visiga kukamilisha mapema, na watakaoenda Visiga waorodheshe majina yao kwa makatibu wa WAWATA parokia ili waweze kuanza maandalizi mapema. Uchaguzi wa viongozi wa jumuiya utaendelea Jumamosi ijayo tarehe 16 mwezi wa 8. Tunaendelea kuwakumbusha wanajumuiya wote, zile jumuiya ambazo zina uchaguzi wahakikishe wanahudhuria kwa wingi. Tunaomba sana, jumuiya imepangwa kufanya uchaguzi, tujitokeze kwa wingi. Jana kuna jumuiya wamejitokeza watu 4 tu, yaani vichwa vinne. Sasa hapo tutafanyaje uchaguzi? Lakini tunaomba sana tuweze kuchukulia hili zoezi serious.
Sababu ndugu zangu ni wana parokia, mimi ni mjomba wake ndugu Hansi Gaswai ambaye amesoma matangazo. Kwa hiyo nimefurahi kushirikiana naye na kushirikiana pamoja na nyie katika ibada ya leo, na ningependa pia nimkaribishe padri kwa kifupi ajitambulishe, padri ambaye tumeshirikiana naye katika ibada.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kama mjapiga makofi kama kwema. Mimi naitwa Father Alex Senfuma, mzaliwa wa Uganda, katika jimbo la Kinoni Mityana, liko ndani ya jimbo kuu la Kampala. Lakini Tanzania utume wangu nafanyia jimbo Katoliki la Kayanga, parokia ya Kyegwa ambayo inapakana upande mmoja Rwanda na upande mwingine Uganda. Na mimi nimefurahi sana kushirikiana na nyinyi, kusali na nyinyi hapa mara ya kwanza. Na mimi na wenyeji wangu Eastern Vincent Joseph Bali Bugembe. Sijui kama wako hapa ama wamesimama mkawaona, na huo ndio wenyeji wangu ambao nimekuja kuwasalimia na nimeamua nisali na nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tusimame tumalizie ibada yetu. Bwana awe nanyi. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na ikae nanyi daima.
Misa imekwisha. Tunakuomba tushukuru Mungu kwa matendo yenu mema.